Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, ambapo Simba wenyewe wanakuambia hawajamaliza kutambulisha mashine ambazo wameweza kuzisajili kuelekea katika msimu mpya 2024/2025, ambapo kupitia Crescentius Magori miongoni mwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba ameweza kulithibitisha hilo. Bado kuna wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Simba moja kwa moja wanakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa upande wa wachezaji wazawa na wale wachezaji wa kigeni. Kumbukwe mpaka sasa tunavyoongea, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba, wachezaji wa kigeni ambao wapo ndani ya klabu ya soka ya Simba ni wachezaji 11. Kwa hiyo bado mnyama Simba anao nafasi ya kuingia sokoni na kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakwenda kucheza katika eneo la ushambuliaji, ambapo kwa upande mwingine Simba tayari kuna wachezaji ambao wameshawa target kwenda kuwasajili katika lile eneo la mawinga. Kwa hiyo kabla ya kuendelea hapo, ngoja tukujuze orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wanasubiriwa kutambulishwa muda wowote kuanzia sasa tunavyoongea kwa upande wa wachezaji wazawa. Nyota ambaye inasemekana kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni kiungo mshambuliaji Mtanzania Awesu Awesu. Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika klabu ya soka ya KMC katika msimu uliomalizika, tena alikuwa katika kiwango bora sana, na ifahamike Awesu Awesu, taarifa za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kumpa kandarasi ya miaka miwili kwa sababu ya kiwango kizuri ambacho amekionyesha akiwa na klabu ya soka ya KMC. Na ikumbukwe Awesu Awesu vile vile amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club ya pale jijini Dar es Salaam. Ukiachana na Awesu Awesu, mchezaji mwingine mzao ambaye Simba wapo katika mazungumzo na klabu yake ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuweka wazi na kusema kwamba ikitokea klabu ya soka Simba itamsajili basi yupo tayari kuichezea kwa moyo wote. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba mara baada ya kuambiwa atoe bilioni 1.3 ili waweze kumsajili Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, basi viongozi wa Simba wameweza kukaa mezani na kuweza kudiscuss tena, na unavyoambiwa tajiri Mo Dewji anataka kuitetemesha nchi ya Tanzania kwa kuweza kulikamilisha dili hili, akiamini kwamba Feitoto ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anaweza kwenda kuliziba pengo la Clatous Chota Chama, kwa sababu Simba katika eneo la kiungo mshambuliaji wamemsajili Jean Charles Ahoua, raia wa pale nchini Ivory Coast, lakini hapo usajili ni karata. Kwa hiyo wanaamini kwamba mchezaji Jean Charles Ahoua anaweza asitosheze katika eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana Simba wanajaribu kuishawishi klabu ya soka ya Azam ili iweze kumwachia Faisal Salum. Kwa hiyo Simba bado wanapambana kuiwania saini ya mchezaji huyu Feitoto. Ukiachana na Feitoto, kwa upande wa mchezaji wa kimataifa ambaye Simba wamemtarget kumsajili ni Elie Mpanzu kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni kiwinga mshambuliaji raia wa Kongo akiwa amevalia jezi ya kijani na bukta nyeusi na soksi za kijani. Mchezaji huyu anacheza katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Tayari klabu ya soka ya Simba walishafanya mazungumzo na klabu ya soka ya AS Vita sambamba na mchezaji mwenyewe, lakini kwa sasa kilichopo ni kwamba mchezaji huyu anataka kuondoka katika klabu ya soka ya AS Vita kama mchezaji huru, huku AS Vita wakidai kwamba nyota huyu bado ana mkataba na klabu hiyo. Kwa hiyo kama Simba wanamtaka basi waingize fedha katika akaunti ya AS Vita, huku mchezaji huyu mwenyewe akisema fedha hizo anazitaka yeye mwenyewe kwa sababu amemaliza mkataba na Vita Club. Kwa hiyo Simba wanaona kama dilili limeingia mchanga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa Elie Mpanzu, kama kila kitu kitakwenda sawa basi wanaweza wakamsajili, lakini ikishindikana, klabu ya soka ya Simba wameweza kumpata mbadala wa mchezaji Elie Mpanzu, ambapo mchezaji huyu ni Jonathan Aluku kutokea katika nchi ya Nigeria kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni winga hatari sana mwenye uwezo wa kucheza namba 7, mwenye uwezo wa kucheza namba 17. Jonathan Aluku ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amefanya mambo makubwa katika ligi kuu ya nchini Nigeria, ambapo mchezaji huyu alikuwa akicheza katika klabu ya Sporting Lagos na ameweza kufanikiwa kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha pale ligi kuu ya nchini Nigeria. Bila kusahau, huyu ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya pale nchini Nigeria, Jonathan Aluku. Mchezaji huyu Ni winga haswa kwa sababu ana skills, ana uwezo wa kufunga, na ukiangalia umri wake bado ni mdogo, kwa sababu Jonathan Aluku ni mchezaji ambaye Simba wamemuona umri wake unafaa kuchezea katika klabu ya soka ya Simba akiwa na umri wa miaka 21. Mchezaji huyu anampiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto. Kwa hiyo kama dili la Elie Mpanzu litashindikana, basi Simba watakwenda kumtambulisha Jonathan Aluku ambaye naye tayari amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambapo kwa upande wa mawinga kati ya Jonathan Aluku ama Elie Mpanzu mmoja wapo atatambulishwa Msimbazi, lakini Awesu ni swala la muda wa kutambulishwa Simba, huku Feitoto Simba akiwa bado wanataka kulikamilisha dili lake. Tuambie neno la comment kwa upande wako katika orodha ya wachezaji hao wanne. Je, ni wachezaji gani wawili ambao unatamani ukiona wakitambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.